Kwanza na kusema kuwa katika siasa za Mombasa, Mheshimiwa Spika, chama tawala tunajua siku zote ni ODM, na katika siasa za Mombasa na siasa za Kenya, ukiona ule mtu mwenye anafinyiliwa finyiliwa, ujue huyo mtu uongozi wake aweza kuwa bora mbeleni, na pia hizo ndo dalili za uongozi. So Mohamed Ali venye analia upande wa UDA, mimi nimekuwa nikidhani kama maybe ODM ndo hakuna demokrasia, kumbe hii maneno iko kila mahali na hii sarakasi. Mheshimiwa Spika, mimi nashangaa nikiona kwa chama ya juzi tu hapa juzi ambayo haingepata urais hata tungekuwa ijulikani, pia sasa hii ina utapeli ndani na ukora. Mheshimiwa Mohamed Ali, kama ni chama ya UDA kuuzwa Mombasa, Mheshimiwa Spika, mimi si mwana UDA lakini naweza kuongelea kidogo. Mohamed Ali ndo mtu bora zaidi wa kuuza chama ya UDA hii Mombasa. Wachana hii Sarai. Sarai hakuna lolote. Hii nafasi Sarai amepewa Mheshimiwa Spika, ingekuwa ni Mohamed Ali, sasa ingekuwa hii Mombasa yote inalia, inaimba tu, inaimba UDA UDA kila mahali. So Mheshimiwa Spika, vita za Sarai na Mohamed Ali mimi sizioni kama ni vita za chama. Hizi ni vita za kikabila, Mheshimiwa Spika. Hizi si vita za chama. Maanake huwezi niambia Mheshimiwa Spika, sitting MP mwenye amepita na chama ya UDA, the only sitting MP katika hii Mombasa, anafinyiliwa, wanapatia jamaa mwingine mwenye hata hajaichaguliwa na mtu yoyote hii Mombasa, ati ndio chairman wa UDA hapo Mombasa. So Mheshimiwa Spika, mimi naangalia hizo vita zao ni vita za kikabila na wala si vita vya chama, ingawaje wamezileta kwa chama. Na Mohamed Ali mimi naweza mwambia yeye last time alisema kuwa bana hii Mombasa atachaguliwa bila hata Raila, na atapinga Raila na atachaguliwa, na akachaguliwa. Na kuna wakati pia alipinga Raila, alipinga Rajo na akatolewa ODM na akaenda independent na akapita Nyali. So mimi nataka kumwambia hivi, yeye kama anataka kwenda governor, level ya governor, akijaribu independent ameenda na maji. Akijaribu kwenda na chama ya Wamunyoro ndo ameenda na maji saa 12 asubuhi. Na si eti watakuwa wamtaki yeye, ni hiyo chama. Chama yenye anaweza enda nayo hii Mombasa, chama yenye Mohamed Ali anaweza enda nayo hii Mombasa kulingana na mimi ni chama ya Wiper. Maanake 2027 Mheshimiwa Spika, hakuna mtu atapigia 6 piece. Wakenya wengi watapiga kulingana na kiongozi. So kama yeye anajiamini amefanya kazi nzuri Nyali, aje na Wiper. Ama aende independent pia. Kwani iko nini?